Siku ya kwanza, ya pili, ile nyumba kila mahali ikaanza kupasuka pasuka. Haleluya. Na ilipoanza kupasuka, Mungu akaniambia hivi vitu zimepasuka, zimetoka, zimerudi kwa mwenyewe. Baada ya wiki moja, yule mzee akikaa namna mkojo unapita peke yake. Hai, napimwa sukari. Dadake ameokoka, naomba sana. Kaambia wewe mama, bwana hakuna chochote una hai, ni sina miungi. Nikakoa bwana, lakini nikuja kumkwelera Mungu simalobi. Mimi sifanyagi maombi haraka haraka hivi. Mwambie mzee hii nyumba alijenga na nini? Kwanza hii nyumba kuna watu walikuja wakafanya biashara hapa. Kuna watu wawili walikufia kwa nyumba. Ama ni loli. Kweli. Asante, tusaidie mtumishi wa Mungu, naona wewe ni nabii. Ah, wewe ndio unasema. Haleluya. Sasa nataka uelewe kuna watu wanajua kabisa ni kitu gani walifanya katika nyumba zao. Wanajua kabisa ni kitu gani walifanya katika miili yao. Wanajua kabisa ni kitu gani walienda wakamezeshwa na mganga. Wanajua. Haleluya. Na ndipo unaona watu hawa wameenda na wakarudi wakaingia kanisani, na walipoingia kanisani wameenda mpaka wamepata viti za mbele, na mpaka hata wengine wamekuwa ni wahubiri katika nyumba ya Mungu. Lakini sasa shida ile ambayo iko huko ndio iko ndani ya mtu wa kanisa. Haleluya. Shida ile ile unaona inatesa watu huko na kwa watu wa bangi huko, ndio hiyo shida huyo mtu anatesekea ndani ya kanisa. Na hii mtu hata akiombewa namna gani, kwa sababu kuna maagano alipewa. Kuna watu walikatwa chale katika miili yao, na ile chale inazungumza mambo. Sio, mnanipata? Ile chale ulichanjwa na wale watu ni wajanja. Ile amemeza kwamba utaenda tena utanitafuta. Wewe nimekuweka alama, utakuwa ni watu waganga. Unanipata? Bwana sio sawa. Unaweza hata watu wengi mimi mama mmoja alikuja hapa. Nilipofundisha neno la Mungu akasema, kwani kumbe ndio mimi hata nikitongozwa na mwanamume mpaka huyo mwanamume akuwe ni mganga, eh? Ama babu yake akuwe ni mganga, kwa sababu ako na alama, ulifungwa. Sio, unanielewa sasa? Na sasa watu walienda kanisani, walipoenda kanisani walienda wakajiandikisha katika kanisa, katika dhehebu, lakini katika neno la Mungu, katika njia ya Mungu, katika wokovu wa kweli, hawa watu hawakufika. Na ndiposa hapa Samueli anasema nini? Nilikuita na nikakutia mafuta na nikakuambia nenda uangamize hii na hii na hii, lakini wewe ukafurahia mkufu uliopewa na mganga, ukaona hiyo, ai, niliambiwa nikichoma hii nitakufa. Kuna watu wako mpaka na mapete za waganga. Nilikuwa naona mama mwingine anazichanganya na zinakuwa kama tatu, yake na ya mganga na ya maridadi maridadi. Sasa usipokuwa na roho wa Mungu huwezi kujua hii ni ya mganga. Maanake huyu mtu haendelei hata upako mafuta, hata upeo kitambaa wakati tunahubiri unakiweka kwa kichwa, hata upeo kitambaa ukifunge kwa mkono, hakuna mahali utafunguka mpaka uachane na Biblia. Inasema nini? Yeye anasema, kusoma mstari wa 10 nasema, ndipo neno la Bwana likanijia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Saulo awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Haleluya! Sasa Mungu anajuta kwamba huyu nilimwokoa, huyu Ilimjaza Roho Mtakatifu, lakini huyu ameenda kawacha akafuatana na waganga. Haleluya! Watu wengi waliokoka na wakasema wako na vitu nyumbani wanaenda kuchimba. Hawakuchimba, walienda wakaleta zingine, wakawacha zile. Manake zile waliambiwa na mganga, mkichimba, mkipatia mtu wa Mungu nyinyi mnakufa. Sasa wakabaki katika kanisa na vitu zinawatesa, manake waliwekewa maagano. Ndio hapo Bwana anasema nini? Anasema ninajuta. Kwa nini hizi ng'ombe nasikia zinalia? Bado katika boma nyingi watu wanachinja ng'ombe. Bado katika boma nyingi watu wanachinja makondoo. Bado katika boma nyingi watu wanachinja makuku. Bado katika boma nyingi wamewacha yule mchawi wao mkubwa, mpaka picha ya mchawi wao iko katika boma zao na wanajua. Haleluya. Watu wako mpaka waliwachwa na mafimbo za waganga za mababu 19 keti chini. Unaenda katika hiyo ukoo unakuta, hai, hii ni nguo ya mzee fulani. Hai, nguo sinechwa afuye. Hai, dedezera seikori. Bwana sasa, kama siku moja nilikuwa nazungumza na kanisa hapa, kwambia mimi nimekuwa sehemu zingine huko, sitaki kuambia ni wapi. Kijana aliwachiwa koti. Na hiyo koti ukipewa na uzungumzio na yule mzee kabisa, unatumwa unaenda mpaka Dar es Salaam. Bwana Yesu sana. Watu wameenda mbali. Na huu mzee mwenye alikuwa anatumika hivyo ni mzee wa kanisa. Na anaambia hiyo koti usiioshe, jingi kusejogoshe. Na ukikuja unashukia hapo. Hiyo ndio kiwanja yako. Na ukitaka kuondoka unaivaa, unakuja hapa, unazungumza hivi, unazungumza hivi, unaruka hapa, alafu unapanda. Kuna kamiti kalikuwa hivi, anapanda akizungumza basi anarudi ile mwana anaitwa nini ile? Mwana wa ranga. Mnamhitaji Kristo. Ile nini? Kuna ndege iko na mdomo kama bata lakini hapa. Mnaita gebe gebe. Basi sasa jamaa ikifika saa 12 anaagizwa tena, akishavaa ile koti akipita hapa mnafikiri hiyo gebe gebe imechelewa. Jamaa anaenda mpaka Dar es Salaam, anaenda mishe. Wala sasa unanipata sasa? Sasa mtu kama huyo, kama hatakubali neno la Mungu, huyu mtu atakuwa akiteseka tu na hataoa. Kwani ataoa? Hawezi kuoa. Na katika kile kijiji nyinyi mko mkipanga na maneno na yeye hamwezi kufaulu. Sio kama mnanielewa? Na ndipo nataka nikufundishe kitu hapa uelewe. Leo Mungu na azungumze vizuri uelewe. Utakaa na mtu na huyu mtu hamko pamoja. Ni rafiki yako sana. Na yeye ako na ile roho inaitwa Saul. Ha? Ukizungumza na yeye maneno, yeye anayameza. Na akishameza ufanikiwi. One basi. Unanipata? Kama wewe ni mwanamke pengine umeolewa, ukizungumza na yeye pakae, maana mmezoeana, akuchekesha, naona leo, naona mevimba vimba, hai hai natamani chichavika shamerida hii kwisha hivi hivyo basi, anakupatia mwezi mmoja, ikifika ya 4 hakuna, meenda amemeza. Ni kama siku moja nilikuwa nazungumza hapo, kaambia mimi, unajua nataka niwafundishage mambo kukaa na hao watu, na hakuna watu walienda mbali. Ukizungumza na yeye anakucheka, na akisha kucheka hivyo basi. Kuna mama moja mkabona wako deka kibonya kazi ofisi ocha ka anataka kumwona. Wewe mama unasemaje? Kuna mtu hapo Huyo mama ako kwa ofisi huko ndani. Mkamwana wake. Bwana asifiwe sana. Amekuja hapa, natoka reception. Nataka kuona huyu msichana ako hapa tena. Namuita nani? Ai, ni ambangu. Haya. Get in. Nasema ai, naitwa na mama mwingine. Oh, Mbango mbana. Bwana ukaso, bwana ukaso. Mbana. Karibu andenya. Sakamkaribisha, akaketi. Akote, mwana. Akuwa mbangwe nakotia. Kuko na klabu chingi. Ai saki. Nilipata mwasari. Haya ta. Bwana asifiwe sana. Samekata. Yule mama akapita, akacheka. Akaenda karibu kama kutoka hapa na pale madukani. Tayari ambako akaenda ingia ofisi ameketi tayari. Nini? Mama, dada, angalia kwa hiyo nini? Yule mama naye anakimbia, huyu mwenye reception anampatia leso. Anakimbia anafuata nini amba? Mao, mao, mao. Ni bada. Hai, so kako mala kabonyeka. Niki. Bela mangu azimia maniki. Hai. Ocho wabosa. Hai, keta sijui nini nini. Hai, nichiko doko na klambo chingine chiko. Bwana sasa. Nichiko doko na chiko. Icho chafuma hapa. Na hivyo unajua wewe mkamwona kwa ameteseka. Na mjeuri tunasema kwani sasa alikuwa anasema hakuna kitu. Hiyo imetoka. Na akashika chake akaishi. Bwana sasa. Mimi nawaambia kitu. Wacha kuwa mdomo kaya. Hawa ni watu waliosoma, ni watu waliosomeshwa, ni watu waliosomeshwa wakiwa wadogo. Unanipata? Anazungumza na wewe lakini hivyo tayari umeteseka. Ndio hapa Mungu anasema ninajuta kwa sababu ya kukuokoa. Haleluya. Maana hapa Samuel anasema kwa nini ninasikia kelele za makondoo? Makondoo bado Roho wa Mungu analia, makondoo yale ambayo yaliyokuwa yanachinjwa na babu zetu, bado watu bado wangali wanaendelea. Wanaendelea. Unanielewa sasa? Sasa shida saa hii mwanadamu, mahali ambapo kulikuwa kunachinjwa vitu za waganga, huwezi kupata kuku, huwezi kufuga. Kuku si zilienda na waganga. Haleluya. Hata kama utafuga rada karamu nyala nyala. Hata uipatie chini chakula gani ile inakuwaga ya kuku. Wacha kuna zile, huyu ndio anajua kufuga kuku. Kuna zile ulikuwa wiki moja zina hata uipatie hiyo mama nani kwa hivyo naye kama ichachula mwana ichachula kasumuse nanipata kwa sababu madhabahu nasema ndio hapa nasema ninajuta mpaka kama ulikuwa umeenda kwa waganga mpaka ung'ang'ane sana Mungu akusamehe na Mungu akusamehe ili Mungu akurudishie kama ni makuku yale wale waganga walienda na makuku walienda nazo. Haleluya. Kama ni waganga, ukiona shida katika familia, kuku hazipatikani, paka hakuna, mbwa hakuna, mbuzi hakuna. Unanipata? Sasa hizi vitu kidogo kidogo hizo ni za waganga. Tunarudi step 2. Step 2 ni za mizimu. Haleluya. Kama Umekamatwa na madhabahu za mizimu, huwezi kufuga mbuzi. Maana watu wa mizimu wako na maagano ya kuua mbuzi, na waliua na waliangalia hula Na waliua ya get together ng'ombe. Sasa utakuta ile familia haitakuwa na ng'ombe. Hata haya ni vile kwa benzera ba.
Ha.
Niambie mama wako, unaniambiaje?
Sasa
Utafanya kazi. Watu wa mizimu walienda na ng'ombe, maana hiyo ndio ilikuwa maagano yao. Kama ni madhabahu za mizimu, hiyo ukoo hakuna ng'ombe, na kama ni ng'ombe ni yetu rwilo, na haina maziwa, ni kikombe mo.
Moja.
Haleluya.
Amen.
Na msindika zaidi.
Hata ni sawa sawa Apostle.
Unanipata mama mwangu? Sasa kama ni madhabahu ya waganga, waganga wanapenda kuku, chana cha nguku, kuku, njogolo. Unanipata? Sasa kama madhabahu zako zinazungumza kiganga, huwezi kufuga hizo vitu. Hata saa ingine utang'ang'ana mpaka vifaranga zitoke kabisa, na reze kupotoka mweri mweri. Wa wana. Sasa unaona ulienda na kuku nzuri, tulipelekea mganga njogoo nzuri, na anajua ukipeleka ile njogoo kubwa, anajua kabisa umemali. Siku moja atakuteka nyara kwambie hii shida yako si kubwa, atakapa atakachana. Mtoto bora tu ihesabike kuku, atakapa atakachana kwa re. Sasa hivyo ameleta, hivyo ameclean, ameondoa kila kitu, ameondoa mpaka zile ndogo. Huwezi kupata kuku. Sio hapa ameenda na jogolo kubwa ile ingine, na amekuambia sasa shida imepungua mama, hata ukileta kachana katini ndekina shi wewe unatoa hata ilitoka kwa mayai juzi unapeleka hivyo basi, hivyo umemaliza boma. Hata upigwe maombi kiasi gani, mpaka upigwe si rabashanda gani, hakuna, mpaka ukubali kutoka katika yale madhabahu na kuyabomoa. Haleluya. Na ndipo siku moja nilikuwa nazungumza, mwambie mnajua sisi si watu ambao wanaweza wakateseka, lakini mateso inatutesa kwa sababu sisi wenyewe, haleluya, sisi wenyewe tulienda tukagairi, tukawachana na mpango wa Mungu vile Mungu alivyoahidi kwamba fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili. Tukaenda tukawapata njia iliyo rahisi, tukasema kama ni hivyo wacha tupitie hapo. Haleluya. Nenda katika Kumbukumbu la Torati mlango wa ngapi? Wa 28. Kuna kitu nataka tusome hapo. Wacha nisome. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakukujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Haleluya. Sasa hapo ni neno la Mungu. Wakati utakapokubali kusikiza sauti ya Mungu kwa bidii, haleluya, na kuifanya na kutenda, ndio atakubariki mashambani na miji. Haleluya. Na ndipo unakuta kama hizo baraka hakuna, Utatoka hapa uende kufanya kazi Mombasa. Kwa bwana vadu hata vingine pengine mtu alienda akanunua viatu kwa duka akawacha, kavaa viatu mpya hizo akawacha, ndio utaona hii vivi ni sukuma. Unanipata? Ama siku ile nilikuwa nawaambia hapa, ama siku ile watu wanasema weke bwana wako mtu usinde lomba mchango aha kadudu dumkumbe kweshikaresha kindu sha maiti wenda nyina wenda manya moni mbili. Sasa ile dada hii wala nafasi yapatikana nishi kwa benda kwa manya misa nenda seria kwa mtu napa akwanti ai uri nguwe niku neshe nikukona neshe nikona da ai sawa.